Tukatumie vyema kalamu zetu, tukahubiri amani ya nchi yetu. Kuna maisha baada ya uchaguzi. Tukakumbuke dhamana zetu, utaifa kwanza kuliko maslahi binafsi.
Wanahabari nchini wametakiwa kutumia vizuri taaluma yao katika kuandika habari zenye kuelimisha na kuhamasisha amani ya nchi. Hayo ameyasema kaimu mkurugenzi wa Tume ya Uchaguzi Zanzibar, Juma Msanif, wakati akifungua mkutano wa waandishi wa habari kuhusiana na uchaguzi mkuu wa 2025.
Malengo ya mkutano huu kwanza. Malengo makubwa ya mkutano huu ni kukumbushana kwanza. Kukumbushana mambo mbalimbali yanayohusiana na uchaguzi mkuu ambao tunaelekea kwenda nao. Tukumbuke kwamba tuna jukumu kubwa kabisa kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 na kuna mambo mengi yatajitokeza katikati. Kwa hiyo ili asijitokeze, tumesema tukae na wanahabari tuwakumbushe baadhi ya mambo, ikiwemo matumizi sahihi ya mitandao kuelekea uchaguzi mkuu, lakini pia vile vile kanuni za utangazaji wakati wa uchaguzi, hali kadhalika wajibu wa vyombo vya habari wakati wa uchaguzi, lakini pia vile vile tutakumbushana muongozo kwa vyombo vya habari kwa wagombea, muongozo wa wagombea wakati wa kutangaza kampeni zao. Kwa hiyo watoa mada wanne watawasilisha mada zao hizo. Tuwe makini wakati wa kusikiliza, wakati wa kuwasilisha, na tuchangie ipasavyo. Lakini nataka niwakumbushe wanahabari, jukumu tulilonalo kwa sasa hivi ni kubwa sana. Tujue kwamba nchi yetu iko mikononi mwetu. Tumejifunza mengi kwa nchi jirani. Kenya 2007 tumeona kilichotokea, chanzo chake tunajua ilikuwa nini, hatuna haja kueleza. Lakini Sudani hali kadhalika kilichotokea wengi tumejifunza, mauaji ya kimbari. Yani kuna nchi kadhaa ambazo machafuko yake yalisababishwa na wanahabari. Kwa hiyo sisi tusiwe chanzo cha kuchochea machafuko ama kuchafua amani ya nchi yetu.
Akiwasilisha mada kuhusiana na matumizi sahihi ya mitandao kuelekea uchaguzi mkuu, Khalid Suleiman Mtumwa amewataka wanahabari kutoa habari sahihi pamoja na kuelimisha umma kuhusu swala zima la amani na kusema kuwa wakitumia vibaya mitandao hiyo italeta fujo na maandamano ya vurugu kwa wananchi.
Tunaposema mitandao ya kijamii ni nini? Mitandao ya kijamii ni majukwaa ya kidigitali yanayowezesha watu kuwasiliana, kushirikiana, kubadilishana mawazo, kufanya biashara kwa kupitia matangazo, kupata burudani, kuelimishana na kujenga mahusiano kwa kupitia internet. Kwa hiyo tukiangalia hiyo meaning ya mitandao ya kijamii, humo humo ndani yake tunapata malengo makuu ya hayo mitandao ya kijamii. Kwa hiyo ukiangalia malengo hayo ndiyo mitandao ya kijamii iliyoletwa, kwa sababu social networks au mitandao ya kijamii imekuja katika generation ya pili ya internet. Manake lengo kuu la mitandao ya kijamii ni hayo ambayo niliyoyataja. Kwa hiyo mitandao hii hutumiwa kwa maandishi, yani watu wanaandika posti mule zile habari za kubadilishana hayo mawazo, au video zenye content ya kitu ambacho wanataka kuwasilisha katika jamii, audio, picha na kadhalika. Kwa hiyo mitandao hii ya kijamii ina sifa zipi?
Sifa za kwanza, kila mtu anaweza kuposti au kuchapisha chochote. Maanake mitandao ya kijamii ilivyotengenezwa, maanake mtu yoyote anaweza akamiliki. Hakuna kama labda ukitaka kumiliki mtandao wa kijamii au akaunti ya mtandao wa kijamii, labda uwe na TIN number au uwe sijui na leseni. Yaani mtu yoyote, shirika lolote linaweza lika create account.
Mwasilisha mada wa wajibu wa vyombo vya habari wakati wa uchaguzi amewataka waache kusambaza chuki na habari za uongo pamoja na kusimamia maadili ya kazi zao.
Kuwa za usalama na ambazo zitawapa manufaa, na katika suala la uchaguzi hususia habari ambazo zitawafanya wafanye maamuzi sahihi siku ya kupiga kura, na si habari ambazo zitawagawa kabla na baada ya kupiga kura. Kwa hiyo, kwa sababu semina nyingi zimekuwa zikija na zinatupa mifano mingi sana ya Rwanda kule miaka 93, mingine imetajwa sasa hivi Nigeria, Congo, jirani zetu Kenya. Mifano hii inapaswa kuendelea kuzingatiwa kadri inavyokumbushwa. Mimi leo kwa sababu nimevaa kanzu na leo ni siku ya Ijumaa, basi nitazungumza zaidi kiimani. Wakati tukisoma, wakati mmoja akitusomesha profesa mmoja Robert White, ambaye alikuwa ni miongoni mwa think tanks hapa Tanzania katika masuala ya habari. Yeye alituuliza swali wanafunzi, tunafanya shahada ya pili wakati huo, kwa nini pamoja na juhudi kubwa kabisa zinazochukuliwa kuwaelimisha waandishi kusimamia maadili yao, lakini mbona bado waandishi wanaonekana hawaendi sambamba, hawanyoki? Mimi nililijibu lile swali kiimani, nikamwambia hawana misingi na mafunzo ya dini. Nilimjibu hivyo hivyo na alileta mamaksi mazuri tu. Maana yake nini? Ni kwamba sheria ambazo zinasimamia vyombo vyetu na maadili ambayo yanasimamia tasnia yetu, yani hayatupi hofu za kutosha wakati mwingine kuweza kusimamia kazi zetu vizuri. Lakini kwa watu ambao wamepata imani, wakiambiwa watachomwa na waingizwe katika moto kwa sababu ya ubaya wanaofanya, kidogo inaweza ikawarejesha. Mimi nilimwambia, nilimpa mifano halisi kwamba kinachokosekana ni kwamba wale wanaofanya kazi za kihabari au wataalamu katika fani mbalimbali wanashindwa kusimamia maadili yao kwa sababu hawana imani. Unapokuwa na imani, mambo yanafanikiwa vizuri tu. Imani inatuelekeza kwamba katika jambo lililokuwa na zuri ni kwamba mtu kusimamia jambo kwa utaalamu wa hali ya juu. Kwa maneno ya Kiarabu Mtume anasema inna Allaha yuhibbu abdan idha amila amalan an yutkina, Mwenyezi Mungu anampenda mja ambaye akifanya jambo basi analifanya kwa umakini na umahiri mkubwa, with competence, sio unalifanya fanya tu. Sasa kila ambaye hajawiva katika habari akawa anafanya kazi kubwa ya kiuchaguzi, anahitaji kujielimisha sana ili aende sambamba na yanayohitajiwa. Uchaguzi ni jambo kubwa, haliwezi likaripotiwa na watu ambao ni wachanga katika fani. Ili tuweze kusimamia, tunahitaji uangalizi mkubwa sana wa viongozi wetu katika taasisi zetu. Tusiwe sisi ni wasemaji wa moja kwa moja, huko ndo tunakoweza kutelezesha. Kwa nini? Kwa sababu inawezekana wakati mwingine tunazungumza kitu sahihi, lakini tone, ile namna ya uwasilishaji tu, sauti yako unavyoitoa inatoa taswira tofauti.
Khadija Mabruk Hassan, mwanasheria kutoka Tume ya Utangazaji, akiwasilisha mada ya kanuni za huduma ya utangazaji wakati wa uchaguzi, amesema taarifa za siasa ziwasilishwe bila kuongeza lolote na kuacha swala la uchochezi, uzushi, kashfa na lenye kuleta mgawanyiko katika jamii, sambamba na kulinda sheria na kanuni za nchi.
Tume ya Utangazaji Zanzibar imeanza kutoa mwongozo wa huduma za utangazaji wakati wa uchaguzi tokea mwaka 2025. 2020 tukaja na mwongozo wa pili baada ya mwongozo wa 2025 kufutwa, lakini kwa sasa 2025 tumeona iko haja kuunda kanuni za huduma za utangazaji wakati wa uchaguzi badala ya mwongozo ili kuipa nguvu ya kisheria, kwa sababu katika kanuni hizi Makosa pamoja na adhabu ambazo zitamsaidia kwa yule ambaye amekiuka moja ya kanuni hizi. Lakini katika mwongozo huwezi ukaweka kitu makosa pamoja na adhabu, lakini kwenye kanuni, utaratibu wa kisheria unaweka. Upeo wa kanuni. Kanuni hizi zitatumika kwa kuongoza watoaji wa huduma wote wa utangazaji, wakiwemo redio, television na zile television za mitandaoni, wanaofanya kazi Zanzibar wakati wa uchaguzi mkuu, uchaguzi mdogo, uchaguzi wa marudio na kura za maoni kwa nafasi zote za wagombea. Kusudio la kutungwa hizi kanuni ni kuweka utaratibu utakuongoza na kusimamia habari, matangazo ya kisiasa na vipindi mbalimbali wakati wa uchaguzi, kutoa fursa sawa kwa vyama vya siasa na wagombea kutumia vyombo vyetu vya utangazaji katika kunadi sera, ilani na mipango ya vyama vyao, kuzuia vituo vya utangazaji kutumika kuchochea chuki, ubaguzi au vurugu wakati wa uchaguzi. Mustakabali wa kanuni hizi. Kanuni hizi zimetungwa kwa kanuni kwa sehemu tano ambazo ziliundwa kwa kanuni 26. Kwa mujibu wa sheria, kifungu cha kanuni kinakuwa ni kanuni, na ndio maana sikusema imetungwa na vifungu 26, ni kanuni, kila mmoja inasimama yenyewe. Sehemu ya kwanza kunakuwa na masharti ya awali. Kwa utaratibu wa uandishi wa kisheria, masharti ya awali maana inajumuisha jina la kanuni, kupewa kanuni, matumizi ya kanuni pamoja na tafsiri ya maneno ambayo yametumika katika kanuni hizi. Lakini sehemu ya pili tutaona kuna utangazaji wa habari. Hii inajumuisha wajibu wa vyombo vya utangazaji katika kutangaza habari. Tutaona huko mbele imedadavuliwa vizuri sana. Sehemu ya tatu tutaona namna ya kugawa muda wa kurusha matangazo ya kisiasa. Sehemu ya nne, utangazaji wakati wa kampeni za uchaguzi. Ndio kipindi hiki. Kipindi hiki maanake ni vyombo vya utangazaji vina utaratibu maalum vilivyowekewa kwa mujibu wa kanuni hii kutangaza matukio mbalimbali ya kampeni za uchaguzi. Sehemu ya tano, malalamiko kwa yule ambaye labda atatangazwa vibaya, utaratibu gani ufuatwe? Ikiwa kwa hatua ya mwanzo kituo chenyewe anaweza kukilalamikia, lakini kituo kinaposhindwa kuchukua ama kutoa suluhu ya lile lalamiko, basi lalamiko hilo litaletwa Tume ya Utangazaji Zanzibar. Tume ya Utangazaji Zanzibar nayo itashughulikia lalamiko, lakini no one perfect, eh? Kwa lile lalamiko ambalo labda mtu anahisi tume haijamtendea haki, atakata rufaa Baraza la Ushindani Halali wa Biashara. Maana yake rufaa Baraza la Ushindani Halali wa Biashara inachukuliwa kama rufaa ya Mahakama Kuu, kwa sababu Baraza la Ushindani Halali wa Biashara lina hadhi ya Mahakama Kuu, lakini zaidi limejikita kushughulikia masuala yote yanayohusiana na biashara. Sehemu ya sita kutakuwa kuna masharti mengineyo ambayo hapa nimeelezewa adhabu pamoja na makosa yake. Sasa tuone wajibu wetu, wajibu wa watoa huduma za utangazaji. Katika utekelezaji wa kanuni hizi, kila mtoaji wa huduma ya maudhui ya utangazaji atahakikisha kuwa habari zote wakati wa uchaguzi zinaripotiwa na kuwasilishwa kwa usahihi bila upendeleo. Hivyo ni vyema kabla ya taarifa kurushwa hewani ihakikiwe na ithibitishwe kwanza kikamilifu ndipo irushwe hewani. Hairipoti mtazamo binafsi wa kituo yeye mwenyewe. Hii ina maana kwamba mtangazaji anatakiwa awe neutral, asionyeshe hisia zake za chama chake. Ushatangaza taarifa pengine nzuri kabisa, unachotakiwa ile taarifa iende kama ilivyo. Wewe huna haja ya kuisifu ama kuelezea pengine.
Akiwasilisha mada ya mwongozo kwa vyombo vya habari vya umma katika kutangaza kampeni za wagombea kwa uchaguzi wa 2025, Juma Msanif amesema wajibu wa vyombo vya habari ni kufuata utaratibu uliokubalika juu ya kurekodi na kurusha hewani vipindi vya kampeni.
La mwongozo huu ni sheria ya uchaguzi nambari 4 ya mwaka 2018 Kifungu cha 66 kifungu kidogo cha 5 ambacho kimeipa uwezo Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar kuweza kuandaa ama kutayarisha mwongozo huu kwa madhumuni ya kwamba vyombo vya habari vinavyomilikiwa na serikali kuweza kutangaza zile kampeni za wagombea kwa ufanisi zaidi. Lakini madhumuni makuu ya kifungu hiki ni kuvipa nafasi vyama vya siasa vinavyoshiriki katika uchaguzi kuwasilisha sera zao ama kunadi sera zao na ilani zao kwa kuzingatia kwamba matangazo ya vyombo vya habari yanatekelezwa kwa kuwafikia wasikilizaji walio wengi na kuweka usawa wa kutumia vyombo vya habari katika kufanya kampeni zao. Nafikiri haya yalielezwa mwasilishaji aliyopita, amesema usawa katika matumizi ya vyama tunayo, matumizi ya muda kwa vyama tunavyowapa. Ikibidi chama X umekipa dakika 20, basi na chama Y ukakipa dakika 20 na chama Z ukakipa dakika 20. Ndio usawa wenyewe huo uliokusudiwa. Lakini matayarisho ya mwongozo huu umezingatia masharti ya katiba ya Zanzibar ya mwaka 1984 na sheria ya uchaguzi nambari 4 ya mwaka 2018 ambao wanakusudia kutuonesha dira kuu mbili. Dira ya kwanza, vyama vya shiriki katika uchaguzi wa mwaka huu, maanake vinarusha vipindi vyao vya sera bila malipo. Lakini pili, vipindi hivyo virushwe kwa ufanisi. Tunaenda mbele. Katika kufikia azma hiyo, mwongozo huu umetuelekeza mambo yafuatayo ili tuweze kutekeleza vizuri mwongozo huu. Kuna maelekezo ambayo tumeelekezwa katika mwongozo huu, na elekezo la kwanza ambalo tumeelekezwa katika mwongozo huu, kutenga muda wa kurusha vipindi vya kampeni vya vyama katika redio na televisheni za serikali. Kwa hiyo kila chama cha siasa ambacho kimeweka mgombea wa urais kinatakiwa kutayarisha wenyewe ama kurekodi kipindi, skripti ama makala na kuiwasilisha kwa wakuu wa vyombo vya serikali si zaidi ya masaa 72 kabla ya muda wa kurushwa.
Mtazamaji wa KHD TV, usisahau kutoa maoni yako kuhusiana na video hii. Pia usisahau kusubscribe, kulike, comment pamoja na kushare. Farhat Saidi, KHD TV, elimu ni hazina yetu.